Ni jioni katika shamba lile la Edeni, sauti ya Bwana sikika. Adamu, Adamu, Adamu uko wapi? Adamu we uko wapi? Nilisikia sauti yako ukija.
Bwana Yesu asifiwe. Karibu tena katika somo letu la leo, na somo la leo lina kichwa kinachosema wakati wa jioni. Wakati wa jioni. Wakati wa jioni ni wakati gani? Wakati wa jioni unaanza kuanzia saa 9 kuelekea mpaka saa 1. Ni wakati ambapo upo katikati ya usiku na katikati ya mchana. Wakati wa jioni ni wakati ambapo mtu anafanya tathmini ya nini kilichotendeka kwa kutwa nzima. Wakati wa jioni ni wakati ambapo kila mmoja anaangalia ameandaje siku yake ili kukabili usiku. Wakati wa jioni ni wakati ambapo tunategemea kupata vision, nini kitakachoendelea wakati wa usiku. Na hivyo wakati wa jioni unaweza ukatokea ni katika maisha. Wakati wa jioni unaweza ukatokea ni katika masomo. Wakati wa jioni unaweza ukatokea ni katika hali ya kiroho. Leo somo linasema wakati wa jioni. Na leo tutaangalia kisa katika kitabu cha Mathayo, Mathayo 14 fungu la 15. Katika kitabu cha Mathayo 14 fungu la 15 inasema, hata kulipokuwa jioni, hata kulipokuwa jioni. Ikawaje ilipokuwa jioni? Asema kulipokuwa jioni, wanafunzi wake walimwendea wakasema, mahali hapa ni nyika tupu. Ni wakati umefika, ni jioni, na mahali walipo ni nyika tupu, ni sehemu ya jangwa. Kama nilivyoanza kusema kwamba wakati wa jioni ni wakati ambapo kila mmoja anatafuta usalama kwa ajili ya usiku. Huu ni wakati wa jioni. Wakati wa jioni ni wakati ambapo kila mmoja anatathmini siku iliendaje. Huu ni wakati wa jioni. Wakati wa jioni Yesu alikuwa na wanafunzi wake na alitafuta mahali faragani ili aweze kukaa kupumzika, lakini umati wa watu wengi walimfuata kwa sababu ya mafundisho ya Yesu Kristo. Walimfuata. Ni wakati wa jioni umefika ambapo wa makutano wengi walimfuata Kristo. Walimfuata Kristo ili waweze kuhudumiwa na Kristo wakati wa mchana. Wakati wa mchana unafanya nini? Wakati wa mchana wewe unafanya nini? Wanafunzi walipoona wakati wa mchana unaisha na jioni inakaribia, wanafika wanamwambia mfalme, hawa watu sasa ni wakati wa jioni na mahali hapa ni nyikani, ni jangwani, waruhusu waende nyumbani. Sikiza nikwambie, upo wakati wa jioni unapofika, ndugu na jamaa na marafiki hawana habari na wewe. Upo wakati unapofika wa jioni ambapo msaada wa pekee unaopatikana ni kwa Kristo tu. Unaweza ukawa na wakati wa jioni katika biashara, wakati wa jioni katika masomo, wakati wa jioni katika hali ya uchumi, wakati wa jioni katika afya. Ni wakati ambapo Yesu Kristo pekee ndiye anayeweza kuruhusu nini kitokee wakati wa usiku. Wakati wa jioni ni wakati huu dunia inaisha rafiki, ni wakati wa jioni. Wanafunzi walipoona wakati wa jioni umefika, hawakuweza kuwasaidia umati. Upo wakati ambapo fedha hazitakusaidia. Upo wakati ambapo ndugu hawataweza kukusaidia. Upo wakati uchumi hautaweza kukusaidia. Elimu haitakuweza kukusaidia wakati wa jioni rafiki. Jibu la Yesu Kristo kwa wanafunzi baada ya wanafunzi kuona kwamba hawawezi kusaidia umati ule, anamwambia Yesu waruhusu watu hawa waweze kuondoka. Katika fungu la 15 naendelea kusoma, anasema, na saa imekwisha pita, waage makutano waende zao vijijini wakajinunulie vyakula. Upo wakati wa jioni ambapo hata watu ambao ulikuwa unawaamini watakuacha peke yako uende ukajihangaikie mwenyewe. Wakati wa jioni ni wa kila mmoja kutafuta usalama wake mwenyewe. Sasa hapa wanafunzi wanawaambia Yesu waruhusu waende zao vijijini kwao wakajinunulie nini? Chakula. Jibu la Yesu Kristo linasema, Yesu Kristo ana majibu mazuri kwa ajili yako.
Yesu Kristo ana majibu mazuri kwa ajili ya jioni yako. Yesu Kristo ana majibu mazuri kwa ajili ya usiku unapokaribia. Yesu Kristo ana majibu mazuri kwa ajili ya jioni ya kila kitu katika maisha yako rafiki. Sikiza nikwambie, jioni ni nzuri ukiwa na Yesu Kristo. Jioni ni nzuri ukiwa na imani kwa Yesu Kristo. Jioni ni nzuri ukiwa upo miguuni pa Yesu Kristo. Makutano hawa walikuwa hawana hofu, wangechukua hatua wenyewe kurudi nyumbani rafiki, lakini kwa sababu wanamwamini walioko naye, wanaona usiku unapokaribia kwa Kristo kwake hakuna usiku, hakuna mchana, maana kwake vyote ni sawa. Wamenyamaza, wako kimya, wanamwamini Kristo. Wakati wa usiku ndipo watu wanapohitaji kula. Wakati wa usiku watu wanahitaji kupumzika. Wakati wa usiku watu wanahitaji ulinzi. Ulinzi wa pekee wakati wa usiku ni kwa Yesu Kristo. Ndio maana rafiki zetu hawa hawakuwa na mashaka usiku ulipokuwa unakaribia. Yesu Kristo anawathibitishia wanafunzi akiwaambia hivi katika fungu lile la 15, na Yesu akawaambia, hawana haja ya kwenda zao, wapeni ninyi chakula. Wapeni ninyi chakula. Na hawa wanafunzi wakasemaje? Wakamwambia, hamna kitu hapa, ile mikate mitano na samaki wawili. Yesu akasema, nileteni hapa. Akawaagiza makutano waketi katika majani, akaitoa ile mikate mitano na wale samaki wawili, akatazama juu mbinguni, akaibariki, akaimega ile mikate, akawapa wanafunzi wake pamoja na mikutano. Sikiliza nikwambie rafiki, Yesu Kristo analeta tumaini katika njaa. Yesu Kristo analeta tumaini katika usiku. Yesu Kristo analeta tumaini wakati wa jioni. Yesu Kristo ndiye tumaini letu rafiki. Unapokuwa nyikani, Yesu Kristo ni tumaini, maana ni maji ya uzima nyikani. Wakati wa hari unapokaribia, Yesu Kristo huleta tumaini. Wakati wa usiku unapokaribia, Yesu Kristo analeta tumaini. Ninazungumza na mtu ambaye anaona jioni inakaribia na matumaini yanapotea. Weka tumaini kwa Yesu Kristo, tulia. Hata unapotikiswa na watu wa karibu uliowaamini ambao walikuvuta karibu na Kristo, mwambie Yesu Kristo, niko miguuni pako, ni wakati wa jioni unapokaribia, ninahitaji kupata tumaini kwako. Yesu Kristo akatoa chakula jangwani na makutano wakala na kushiba na kusaza. Yesu Kristo anatoa baraka za kutosha, za kujaa na kusaza. Ninaomba jioni ya leo, wakati tunapofikiria somo hili la jioni, tunaposema jioni inapokaribia, kuwa karibu na Kristo. Rafiki, jioni inakaribia, maana hivi karibuni Yesu Kristo atarudi. Na Yesu Kristo anaporudi ni wakati wa usiku, utakuwa ni usiku wa kilio na kusaga meno kama wale wanawali. Ulifanya maandalizi gani kupokea usiku? Weka matumaini yako kwa Kristo. Wakati wa jioni, katika machungu unaopitia, kuna watu wanapitia wakati wa jioni, wana uchungu, wamepotelewa na ndugu zao. Hata wanaposikia vilio wanaona kama ni kejeli. Yupo Yesu Kristo anayeleta tumaini la kweli katikati ya majonzi. Ni wakati wa usiku. Weka tumaini lako wakati wa usiku. Wapo watu ambao wanapitia nyakati ngumu katika ndoa. Ni wakati wa usiku huo. Weka tumaini kwa Kristo. Sikiliza ngwambie rafiki, changamoto katika maisha zimeleta jangwa, jangwa. Wale makutano hawakuwa na shaka jangwani, wakati wa usiku ni baridi. Yesu Kristo analeta joto rafiki. Yesu Kristo ni mkate wa uzima. Anashibisha si tumbo tu, anashibisha hadi kiroho. Analeta tumaini la kweli, tumaini linalodumu. Sasa nikwambie, wakati ukisoma katika kitabu cha Agano la Kale utajifunza habari za mfalme Hezekia. Wakati wa usiku ulipokaribia, ni wakati wa usiku wa kukata roho. Alijua siri, akamgeukia Bwana, akamwita Bwana, akamwambia, usiku umekaribia, ni wakati wa jioni, ninaomba rehema zako zinikumbuke. Wakati wa jioni Hezekia akakumbukwa na Bwana na akapona.
Wakati wa jioni wa kutengwa ulifika kwa Ayubu. Alipotengwa na ndugu na marafiki, akaonekana ni mdhambi, amepigwa na Mungu. Wakati wa jioni kwa Ayubu ulipofika, akasema mimi nitamtegemea Bwana. Ni nini kitakachotutenga na upendo wa Bwana? Hakuna. Je, ni dhiki? Je, ni jangwa? Hapana, hakuna kinachoweza. Bwana akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Hakuna. Mweke Bwana tumaini katika nyakati zako ngumu, nyakati za jioni, nyakati za kuelekea usiku. Ninaomba Bwana akupatie tumaini, Bwana akubariki, Bwana akuinulie nuru ya uso wake, ikulinde kila uendako katika jangwa, uwe pamoja na Kristo. Akupatie maji ya uzima, akupatie uvuli wake wakati wa mchana wa jua kali, akupatie nguzo ya moto usiku inayoleta joto. Ninaomba Bwana akupatie nuru kwako katika maisha yako, mchana na usiku viwe sawa, maana baraka za Bwana ni nyingi. Naomba Bwana asikupungukie kwa chochote, weka tumaini kwake, wala usiamini watu, maana makutano wangewaamini wanafunzi wangerudi vijijini mwao. Waliweka tumaini kwa Bwana, walimsikiliza Bwana anasemaje katika nyakati ngumu. Wakati mwingine tunapokuta jioni tumetazama watu, hatujamtazama Kristo. Wakati biashara yako ilipofika wakati wa jioni wa kufilisika, uliangalia majirani, uliangalia watu, ndio maana ulifikiria umelogwa. Mtazame Kristo wakati wa jioni. Wakati wa jioni ni wakati wa kumtazama Kristo. Inueni macho yenu mtazame mbinguni. Rafiki yangu, tumtazame Kristo. Wakati wa jioni ni wakati wa kumtazama Kristo ili alete tumaini wakati wa usiku. Na Bwana akubariki sana. Na tuombe. Mfalme, ninakuomba amani yako na baraka zako zimkute kila mmoja ambaye anapitia wakati wa jioni katika maisha yake. Mguse, patie tumaini, leta faraja ya pekee, watu wakuone wewe na wakutukuze katika maisha yao. Na ni ombi langu kwa imani kwamba yeyote anayeamini hivi, Bwana unaenda kumtendea mara moja. Na tumaini lako lisilotahayarika na lithibitike, na ulimwengu ukatambue watu wanaokutegemea wewe hawajawahi kupungukiwa, na ulinzi wako uko pamoja nao hata wakati wa jioni, wakati wa kutengwa. Wewe ni rafiki. Ndugu watatutenga, marafiki watatutenga, wasomi watatutenga, wenye vyeo watatutenga, waliosema ni wapendwa wetu watatutenga, maana siku moja hata watalala mautini. Lakini Kristo, wewe haufi, hausinzii, haulali. Tutakutazama wewe hata nyakati za jioni. Katika jina la Yesu Kristo, mbariki kila mmoja anayesikia sauti hii, asikie upenyo wa nguvu za Roho Mtakatifu na kusambaratisha kila nguvu zozote na kuweka tumaini lisilotayarika, lililothibitika la Yesu Kristo Bwana wetu. Amen.
Jua la rohoni mwangu, mpendwa Mwokozi.